Yote hiyo ni chakula ya mtoto. Na mtoto sio aliyevaa nepi. Sema baby. Baby. Kuna tofauti ya baby na mtoto. Mbona teacher umecheka sana? Kuna kitu umekumbuka nini? Kama mnaelewa nipungie mkono. Sema tena baby. Baby. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa baby kulingana na mahusiano yake na anayemwita baby. Unaweza kuwa baby kwa wazazi wako, unaweza kuwa baby kwa baby wako. Unaweza kuwa, sikiliza, ukiwa kazini mentor wako ni baba. Ukiwa kazini bosi wako ni baba. Ukikwama yeye ndio mtetezi wako. Ukifika mahali uelewi kitu, yeye ndio atakuelekeza. Ukienda kuapply kazi sehemu nyingine, kuna mtu anaitwa ni nani yule? Ni refa au anaitwa nani? Wangapi wamefanya hizo application? Wasomi kidogo. Kuna mtu anatakiwa kukurecommend, kutoa comments zako juu yako wewe. Ni bosi wako unayefanya naye kazi. Ukienda kuomba kazi sehemu nyingine yoyote, wanataka mfadhili, sina kumbukumbu nzuri, lakini bosi wako uliye naye sasa hivi atatakiwa atoe comments, wewe ni mtu wa namna gani. Ndio maana unatakiwa umheshimu sana bosi wako. Ukiona uko kazini alafu unashindana na bosi wako, wewe ni mjinga, hujitambui. Nimesemaje? Sema ukishindana na bosi wako wewe ni mjinga, hujitambui. Bosi sio mtu wa kushindana naye, ni mtu wa kuvumiliana naye na kwenda naye kwa hekima, hata kama anakuonea. Kwa sababu kuna siku ataulizwa, huyu mchungaji Tarimo amesema anataka kuja huku kwetu, mnamjuaje? Atasema, oh jamani, pasua kichwa balaa. Yaani hapa wenyewe, yani hebu mchukueni tu maana tumemchoka hapa. Hupati kule. Sisi tu vibarua. I say bwana, mimi ni meneja wangu, tunaitana mameneja. Kijana wangu bwana wa shambani leo hali yake sio nzuri, naweza nikamchukua huyo wa kwako? Huyu mimi naishi naye kwa kuvumiliana tu, I say labda uweke mlinzi hizo dawa. Unakosa kazi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko juu yako ni baba yako au ni mama yako, mchungaji. Unajua tunashindwa kuheshimiana hapa kwa sababu ya kiwango cha ufahamu. Kuna viwango fulani vya ufahamu ukiwa navyo hutakaa umdharau mtu, wala hutakaa ushindane na mtu. Utaongeza kiwango chako cha uvumilivu kwa sababu unayeshindana naye ndio mwenye maamuzi juu yako kesho, mahali ambapo wewe hujui. Tuachane na hayo. Kwa misingi hiyo basi kila mtu anaweza kulelewa. Bwana Yesu asifiwe.